Ya visa vipya vya maambukizi ya virusi vya HIV huku idadi ya vifo kutokana na ugonjwa wa ukimwi ikipungua kwa asilimia 64. Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Kukabiliana na Ukimwi, Angeline Siparo, hata hivyo, anasema Kenya bado inajitahidi kukomesha maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama hadi mtoto.
Nchi hii inanuia kukuza zaidi manufaa yaliyopatikana kwenye vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya HIV na ugonjwa wa ukimwi. Katika muda wa miaka kadhaa iliyopita, nchi hii imeweza kudhibiti janga hili, kunakili visa vichache zaidi vya maambukizi na kupunguza idadi ya vifo kwa zaidi ya asilimia 60. Hata hivyo, vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya HIV na ugonjwa wa ukimwi vimekumbwa na changamoto kadhaa, ambapo baadhi ya changamoto hizo zimerudisha nyuma ufanisi uliopatikana katika kukomesha maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama hadi mtoto.
Reason we are saying the last mile is because we have one area that we have not yet attained what we are looking for, and that's elimination of mother-to-child transmission. In there are countries that have eliminated mothers passing on HIV to their children. In Kenya, we haven't. That is actually the foundation or the bedrock of the First Lady's initiative. And so the First Lady cannot do it alone. Ministry of Health cannot do it alone. And so what we are doing as NAC is working with the counties so that if a mother, before she even gets pregnant, can she know her status? Because if you know your status, that's the first way of making sure that you prevent passing on the virus to the children.
Wadau wiki hii wanakutana kushauriana kuhusu jinsi nchi hii inaweza kudumisha vita dhidi ya janga hilo na pia kuhamasisha utafiti kuhusu ugonjwa huo.
This is actually coming to look at innovations in research on policy, treatment, and just looking at evidence to be able to inform our programs.
Kulingana na Wizara ya Afya, maambukizi ya virusi vya HIV humo nchini yamepungua kwa asilimia 5. Maambukizi ya virusi vya HIV miongoni mwa wanawake ni asilimia 6.6, maradufu ya wanaume kwa asilimia 3.1. Tofauti ya kijinsia katika kubeba mzigo wa kukabiliana na virusi vya ukimwi pia ni mara tatu zaidi kwa wale wenye umri wa kati ya miaka 20 na 34. Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.